Msanii wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Alikiba. Alikiba aliweza kutoa video yake iliyokwenda kwa jina la Hela. Baadaye hiyo video aliachia YouTube, lakini bahati mbaya, sijui bahati nzuri, alivyokuwa ameamua yeye kwa namna anavyojua aliifuta. Nafikiri ni baada ya mashabiki kumwambia bwana, hii ngoma haielewi, sio sahihi, kwa sababu ngoma video, wimbo, audio ilikuwa imetoka ni muda sana, lakini video ilikuwa haijatolewa. Kwa baada ya kuitoa video akazinguliwa na mashabiki zake, akaamua kuifutilia mbali. Lakini baadaye akaja na ujio mwingine ambapo amekuja na maneno Mwambie Sina. Ametoa wimbo wake mwingine mpya, unaenda kwa jina la Mwambie Sina. Huo wimbo kiukweli, huo wimbo ni mzuri, ukiangalia hata video imetulia na nzuri zaidi kwake au ni kwa watu wengine. Amekuja na wasanii wengine ambao ni wapya, hawapo kwenye hii game, japokuwa mmoja Killy amefahamika sana na alikuwepo katika game, lakini alikuwa bado hajapata platform nzuri, lakini amekuja yuko na Alikiba ambapo katika ngoma hii Mwambie Sina yupo amefanya vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa kifupi, kwanza kwa mimi binafsi video ni nzuri na wimbo wenyewe ni mzuri kwa watu wapenda sebene, basi hapa amewakuna Alikiba na kwa kifupi hii ndo miondoko ambayo tumemfahamia Alikiba. Kwa hiyo hajaanguka au hajaitendea vibaya, kaisimamia vizuri na vya kutosha hiyo video pamoja na audio. Kazi ni nzuri kwa mimi binafsi imekaa poa, iko vizuri kabisa. Kwa hiyo nafikiri hapa mashabiki wa Alikiba amewakonga nyoyo kwa kazi nzuri ambayo ameitoa. Mimi binafsi sina kinyongo, ametendea haki kazi. Basi ulikuwa na mimi Amsa Datna, na kukumbusha tu kwamba usisite kusubscribe kwa sababu katika hii channel itakuletea vitu vizuri na vitu vitamu ambavyo hutavitegemea, na kupitia hapa siri nyingi zinakuja. Usikae mbali na usubscribe. Asante, tukutane tena kipindi kijacho.